Mr. Speaker, President William Samoei Ruto alisema mambo ni matatu: uhame Kenya, uende jela, ama ya tatu tukutane mbinguni. Ukweli si ukweli? Alisema mambo ni mangapi? Matatu: uende jela, uhame Kenya na uende wapi? Mbinguni. Nyinyi mlichagua gani? Hiyo ndio swali. Mlichagua gani? Kuenda mbinguni ndio mnapelekwa. Mr. Speaker, mungesema mupelekwe jela, mungepelekwa wapi? Jela. Ati kwa hizo zote bado tunakuja kuambiwa Mungu alisema akikuzaa anajua siku yenye atakuchukua. So ukiona mtu amekufa, hakuna mtu anakufa kwa bahati mbaya, hakuna bahati mbaya. Ukiona mtu amekufa, inafaa aliandikiwa kufa siku hiyo. Mahali yenye alikufa ndio mbaya, lakini ni hiyo siku inafaa fanye nini? Akufe. Mungu akikuzaa anakuweka siku ya kifo yako. So swali ni je, William Samoei Ruto na kifo inaingiliana aje?
Soma Zaburi.
Which means nani, songa songa. Please allow me to talk, please. I beg you, man. Please. Please.
Continue with English.
Mr. Speaker, Wakenya imefika wakati tuone mbele. Nilisema Kenya kuna kabila mbili, tajiri na maskini. Matajiri wameungana, wanataka tumalize. Ukweli yenye iko, matajiri wameungana, wamalize wenye hawana.
Kweli, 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 kweli.
Mimi moja kama wana hawa. Leo nimetangaza naenda kusema MCA pale Karen Ward. Mr. Speaker, leo nimetangaza vizuri, mimi kwa moja kama 1 hour. Nimeangalia nikaangalia, nikaona pale Karen wale jamaa ni matajiri. Kumbe kama matajiri wanapenda wenye wako chini kweli, si wanichague? Wanichague. Mr. Speaker, sisi wenye tuko chini tumechagua wadosi sana. Niambie mtu hata mmoja mwenye alitoka Soweto akakuwa MCA ama MP Karen. So Mr. Speaker, nikitembea tembea Karen, mahali nilikuwa nataka MCA, nikaona bwana, nilikuwa na heshimu watu wenye naishi Karen. Kumbe Karen kuna wenye wanateseka kutuliko. Ukweli ya Mungu. Mr. Speaker, nilikuwa na heshimu Karen. Na Karen kuna wenye naishi Karen mwenye na kama anakaa tu kama wewe mtu wa Soweto. So mimi kwa moja kama 1 hour nimeamua nitang'ang'ana, nitauza manifesto yangu hata kama sijui Kisungu vizuri. Nikiingia kwa assembly, maybe nikipata MCA pale Karen Ward, nikiingia assembly nitapima dada, sinajua sijui Kizungu, napima. Na natafuta, najua lazima nipate MCA Mjaluo, naenda kwake. Sema naongea Kijaluo. Gino rach manade? Ndio usikie na unaambia, bwana, hiyo kitu ni mbaya aje? Usikie kitu unafanya nini? Anakujibu kwanza. Sasa mahali kuna watu wengi, enda hapo. Si lazima uongee. Tuko na wabunge wangapi waongee kwa parliament? Tangu lini umesikia Oscar Sudi ameongea kwa parliament? Tangu lini umesikia Aladwa Ameongea kwa parliament? Hakuna.
Anakula mshahara.
Ndio mimi OMOSH ONE HOUR raundi.
Tunaenda.
Wenye wako nayo, wenye wana wanakuja kwenyu. Na mimi mkinichagua nikuwe MCA pale Karen Ward,
Utafanya nini?
Nitafanyia kazi. Nitafanyia kazi. Karen Ward nita change. Sasa niambie ati mimi mmoja kama one hour nita change Karen. Watu wa Kayole, watu wa Kibera, pia wakuje Karen, kuja Karen.
Watu wa Karen wakuje Kibera.
Ninajaribu, Mr. Speaker.
Maliza.
Nitauza manifesto yangu.
Patie songa songa PA.
Baba Raila Amolo Odinga. Raila.
PA atakuwa songa songa.
Baba, hata mimi nimekupigia kura.
Yeye akupigie pia.
Na imefika wakati mimi kama moja kama baba one hour.
Arudishe mkono.
Baba atarudishia mkono. So, Mr. Speaker, mimi kama moja kwa baba one hour, nikienda Karen, mimi sio mjinga. Nitajua hapo niko na kura ya Ruto iko. Niko ya kura ya Uhuru Muigai Kenyatta iko. Nikifail, nitajinyonga hapo. Ndio nitajua vizuri kumbe matajiri wanadharau wenye wako nayo.
Wenye wana.
Umeziona? Ya mwisho nikiangalia, Mr. Speaker, Mr.
Maliza.
Speaker, I'm sorry to say this.
Kabisa.
To say that.
Mr. Speaker, Hakuna mtu akona akili kama kushinda Jaluo.
Usiku pia nataka.
Kabila moja tu peke yake ni msina na akili.
Jaluo akizaliwa ako na akili hata kama hajaenda shule.
Kikuyu peke yake. Hao walikuwa wanatuibia kila mara. Na hakuna mwenye Kikuyu anaogopa Kama Jaluo.
kama Jaluo.
Maliza.
Mr. Speaker, vitu zinafanyika Kenya na tuwezi ongea. Baba Raila Amolo Odinga, Maybe saa zingine baba haoni hizi vitu.
One pen.
Mimi, maybe haoni. Na baba, kama unaona, uliza Ruto. Kenya gani? Ama Kenya uzwe. Tupewe pesa yetu tuhame.
Tuende Kenya ingine.
Tuende Kenya ingine. Na tunangoja AU bado.
Uganda iko na shamba kubwa.
Tunangoja AU.
Imebaki masiku.
Na niambie, mimi najua kwa nini tunataka Raila Amolo Odinga apate kiti ya AU. Raila akipata kiti yake ya AU, kuna vitu zingine itarudi chini.
Ai.
Akipata.
Akipata.
Na asipopata.
Oh, wewe. Oh, wewe.
Mimi naambia ukweli. Raila Amolo Odinga Kama atapata AU, tena vitu zitapanda, tutarudisha pesa.
Wuon piny. Mpaka waru.
Mr. Speaker, ni kitu aibu. Kijana mdogo anauliwa. Kijana mdogo anauliwa.
Ndio Speaker bwana, uko na power ya kumwambia mtu.
Hatuongei seconds 30 peke yake, Mr. Speaker, nimeomba tu.
Kwani wewe ni Wetangula?
Kijana mdogo. Sasa unaona huyu mwenye ananijibu. Si huyu ni boss wa nani? Boss wa Tim Wanyonyi, Tim Wanyonyi, Obiero. Usifanye nikwambie kitu mbaya. Niseme.
Toboa!
Niseme. Niliona kwa matanga. Hiyo sio personal. Niliona kwa matanga ya mama ya Natem.
Ya mama ya Natembeya. Ya mama ya Wetangula.
Awe kikao kino. Awachi. Koro ne.
Wachne gino.
Si niliona.
Sema.
Niseme.
Ukweli lazima isemwe.
Ungejua ningeambia.